Kanisa la kuongozwa, kuenezwa na kuwezeshwa na Wakristo wote na wazawa wote. Kanisa la kuongozwa, kuenezwa na kuwezeshwa na Wakristo wote na wazawa wote, kwa kujitoa kwa nguvu zao zote, kwa kujitoa kwa mali zao zote, kwa kujitoa kwa elimu yao yote, kwa ujuzi wote, kwa kujitoa kwa nguvu zao zote, kwa kujitoa kwa mali zao zote, kwa kujitoa kwa elimu yao yote, kwa ujuzi wote. Kanisa imara na halisi linalofaa kwa karne 21, watu wote wanamwabudu Mungu, Mungu, tena wanaishi maisha ya utoshelevu mbele zake. Kanisa imara na halisi linalofaa kwa karne 21, watu wote wanamwabudu Mungu, Mungu, tena wanaishi maisha ya utoshelevu mbele zake. Kanisa linalohubiri na kufundisha Injili ya Kristo kwa usahihi na kumhudumia mwanadamu yeyote. Kanisa linalohubiri na kufundisha Injili ya Kristo kwa usahihi na kumhudumia mwanadamu yeyote katika ukamilifu wake wa msingi wa neno la Mungu, katika ukamilifu wake wa msingi wa neno la Mungu.
Ninaitwa Tobias Elias Kazwanomo, ni katibu wa Dayosisi ya Mwanza, na tumefika hapa sisi pamoja na wenye viti wa majimbo 29 waliopo hapa katika Dayosisi ya Mwanza, lakini pia na makatibu wa majimbo kwa ajili ya ajenda kubwa ni ujenzi wa ofisi kuu hii yetu ya AICT. Kwa hiyo tumejionea kazi inavyoendelea, lakini pia tumekumbushana majukumu yetu kama viongozi tunapokwenda kuyawasilisha kwa Wakristo kule makanisani juu ya kazi kubwa inayoendelea ya ujenzi wa ofisi kuu hapa makao makuu yetu ya kanisa Makongoro Mwanza. Kwa hiyo tunao wenye viti wa majimbo na wamejionea kazi nzuri inayoendelea, na jengo letu sasa limefika katika ghorofa ya pili, na hii inatia moyo sana, na kazi bado inaendelea.
Kwenda katika ghorofa zote tano ili ziweze kukamilika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sana kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru Wakristo wa AICT kwa namna walivyojitoa mali zao, wamejitoa nguvu zao, lakini pia hata kwa maombi yao juu ya hii kazi inayoendelea. Lakini wito wangu ni kwamba kwa viongozi wenzangu, lakini kwa Wakristo pia tuendelee, kazi yetu bado inaendelea. Kama nilivyosema, tuko katika ghorofa ya pili na bado kuna ghorofa zingine tatu zinazotakiwa kujengwa, lakini na hatua zote za umaliziaji wa jengo hili. Kazi ni kubwa, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tusichoke, tusikate tamaa, tuendelee kujitoa na kazi hii itaisha kwa msaada wake Mungu, lakini pamoja na nguvu zetu ambazo tunaendelea kuzionyesha. Kikubwa ni umoja, tusichoke kwenye hii kazi, bali tuendelee kwa nguvu ili kulifikia kusudi la kukamilisha jengo hili. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hiyo.
Naitwa Matias Mleka, ni mchungaji mwenyekiti wa jimbo la Ngudu. Namshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki kizuri ambacho tumehudhuria kwenye kikao kifupi kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya ujenzi wa ofisi kuu ya kanisa letu, na tumezungumza mambo mazuri na kuweka mipango mizuri itakayotuwezesha kufanya uendelevu wa jengo hili. Lakini sio hivyo tu, tumefika hapa na kujionea kazi inayoendelea. Kazi inatia moyo kweli na inaendelea vizuri, mafundi wako vizuri, tunamshukuru Mungu katika hili. Tunaombea kazi hii kwamba Mungu aibariki ifikie mwisho ama ikamilike sawasawa na kusudi lilivyo. Tunamwomba Mungu aendelee kuwabariki Wakristo, kuwatia moyo na viongozi wetu wanaosimamia jambo hili. Mungu atubariki sana. Amen.
Asante. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Elia Perez Kerege, natokea jimbo la Mantale katika Dayosisi ya Mwanza. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuliongoza kanisa lake katika mpango huu chini ya viongozi wetu walio na moyo wa kuliona kanisa hili linasonga mbele katika hatua ya kujipatia miradi zake pamoja na ofisi zake katika kanisa la AICT. Kipekee niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu mkuu Musa Masanja Magwesera pamoja na uongozi wote kwa namna ambavyo kufika kwetu hapa, mimi binafsi wamenitia moyo sana, na hii inanifanya ninaporudi kabisa niwe miongoni mwa watu watakaohamasisha kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka nyingi na kazi ya Mungu inaendelea. Pia nimshukuru katibu wetu wa diocese ambaye tumekuwa naye katika vikao vyetu vya leo akituhamasisha juu ya jambo hili. Ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa na kusudi kubwa kututia moyo wenyekiti wa majimbo na wachungaji kwa ujumla ili kazi hii ifikie mwisho. Kwa kweli ninashukuru sana Mungu, ninashukuru sana viongozi wa kanisa, ninashukuru pia kanisa la Mungu, Wakristo wote ambao tumeendelea kushikana bega kwa bega kuifanya kazi hii. Lakini lililo kubwa, umoja wetu ndio utakaotufikisha katika hatua ya kumaliza jambo hili. Sina mengi ya kuzungumza, namtukuza Mungu sana kwa ajili ya kazi hii.
Naitwa Mchungaji John Ngereki Lokago, mchungaji wa jimbo la Kijima. Tuko mahali hapa katika ofisi yetu ya AICT iliyoko hapa Makongoro Mission, na tumekuwepo mahali hapa kwa siku ya leo kwa wito maalum kutoka ofisi yetu ya diocese chini ya katibu wa diocese, hususa ni wenye viti wa majimbo na makatibu. Lengo kuu la wito wa leo, tulikuwa tukishirikishwa kazi ambayo inaendelea katika kanisa la Mungu, lakini pia kuna majukumu ambayo yamepangwa na ofisi yetu. Na jana kulikuwa na baraza la utendaji la AICT. Kuna mikakati iliyowekwa juu ya ujenzi wetu wa ofisi kuu, na hivyo tumeshirikishwa juu ya kuweza kuikamilisha ile michango iliyowekwa na mikakati. Na baada ya kikao hicho tumefika mahali hapa tukiongozana na katibu wetu wa diocese Tobias Kazoanomo pamoja na wenyeviti wa majimbo na makatibu. Na mahali hapa mnapoona ndipo mahali sasa ofisi yetu ilipofikia. Lakini pia tunaufurahia wema wa Mungu sana. Mahali hapa tulipo ni Mungu aliyetufikisha hapa kupitia michango ya makanisa na diocese zote za AICT.
Ndugu zangu Wakristo wa kanisa la AICT walioko ndani na nje ya nchi, tunashuhudia kazi inayofanyika sasa kwa kanisa la Mungu. Ni kazi ambayo imeliamsha kanisa juu ya kuendeleza ujenzi wa ofisi kuu ambayo ilianzishwa miaka mingi iliyopita, lakini tunamtukuza Mungu mpaka hapa tulipo, tuko sehemu ambayo ni nzuri sana. Wito wangu na wito wetu wenye viti wa majimbo na makatibu, tunawaomba Wakristo, ni wakati wetu wa kushikamana sasa ili tuweze kuikamilisha kazi inayoanzishwa na viongozi wetu wa kanisa na mabaraza yetu. Tuwashike mkono. Inapendeza sana ndugu wanapokuwa pamoja kwa umoja, na watu watatu hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana. Naomba kanisa tupatane, muda umefika sasa kulisukuma gurudumu la kazi ya Bwana. Hususan wapongeze mafundi na wale wanaohusika na kazi hii. Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa afya njema, na kanisa tuko pamoja nao. Mungu atubariki sana, asante.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Isandiko, mwenyekiti wa jimbo la Nyanguge katika dayosisi yetu ya Mwanza. Kipekee kabisa nichukue nafasi kubwa kwa ajili ya shukrani. Nianze kumshukuru Mungu sana kwa ule umoja wetu wa kanisa zima la AICT tulipokubaliana kwa pamoja na tukaungana kwa nguvu moja kwa ajili ya kazi hii na mpaka inavyoonekana hivi. Lakini pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya Wakristo wote wa kanisa zima la AICT, tukiwemo sisi kanisa na dayosisi yetu ya Mwanza, Wakristo wetu jinsi ambavyo walihamasika wakachukua hatua ya kuanzisha kazi hii ili tuiweze kuisafirisha. Lakini pia nimshukuru sana Baba wa mbinguni kwa ajili ya mafundi wetu. Tangu hatua ya kwanza walipoanza, Mungu amewasimamia, amewasafirisha mpaka kufikia hatua hii tulipo sasa kwenye hii ghorofa ya pili. Kazi jinsi wanavyoendelea kufanya ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe anavyowawezesha, anavyowapa umoja, anavyowatia nguvu na anavyowalinda katika kazi nzima ya kazi ya zoezi hili. Lakini jambo la mwisho, niliombe kanisa kwa ujumla, kanisa zima la AICT, tuchukue nafasi ya kuendelea kushirikiana katika maombi, michango yetu, ili tufikie hatima ya kutimiliza ujenzi wetu kwa umoja, kwa upendo na kwa mshikamano ulio wenye nguvu za dhati. Na Mungu atubariki sana, na Mungu alibariki kanisa letu kwa ujumla.
Mimi naitwa Mchungaji Paulo Kasheto, ni mmoja wa wale waliofurahishwa sana katika kazi hii ya leo, ambapo nimepanda huku nimeona kazi inavyofanyika kwa uzuri kabisa, nimefurahi sana, na niendelee kuwatia moyo tu Wakristo wenzangu, tufanye hii kazi tuimalize kama viongozi wetu walivyodhamiria, na sisi tudhamirie kwa pamoja. Kwa kweli, kwa muda huu uliopangwa tuweze kukamilisha kazi iweze kumalizika kwa uzuri kabisa. Tarehe 29 wale ambao hawajakamilisha michango yao wakamilishe. Ninawaombe tu na wale ambao waliokamilisha wanaweza wakaungana tu ili kazi ya Bwana iweze kuendelea zaidi. Na kama tulivyoombwa ile tarehe 5, sadaka zote, zaka, shukrani zote tuzitoe kwa ajili ya kazi hii ya Bwana nzuri kabisa. Nafikiri baraka za Bwana, Mungu ataendelea kutubariki na Mungu aendelee kututia nguvu kwa kweli. Na wapongeza sana watumishi wa Mungu mliofanya kazi hii ya Bwana, na tushirikiane wote kwa pamoja. Asanteni sana. Kazi tuendelee kushirikiana kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Simon Samson, ni katibu wa jimbo la Kijima. Nimefika hapa kwenye ofisi yetu, nimeona shughuli za ujenzi zinaendelea. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na ujenzi huu, na ninaomba kwa ajili ya makanisa yetu, kwa ajili ya kushiriki katika ujenzi huu, naomba kila mmoja, sisi wachungaji ambao tumefika hapa na makatibu wa majimbo ambao ni watendaji, ili Bwana akaendelee kutuongoza kwa ajili ya kuleta michango yetu kwa ajili ya shughuli na ujenzi wetu uendelee vizuri. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Naitwa Simoni Musa Shimbewangoso, katibu Jimbo la Nguge. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwepo mahali hapa kwa hafla hii ambayo watumishi wetu wametukusanya kwa siku ya leo. Hii inathibitisha kwamba tunaweza kumtumikia Mungu wetu kwa nguvu zetu na kwa mali zetu. Hii inathibitisha kwa sababu ya hizi kazi ambazo zinaendelea. Ukweli nimebarikiwa sana na kazi hii nzuri ambayo inaendelea vizuri. Nashukuru sana, asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Daudi, ni katibu wa jimbo la Ngudu. Binafsi nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kufika mahali hapo ofisi yetu ya Dayosisi ya Mwanza kwa ajili ya kikao ambacho kilikuwa kinahusisha ujenzi huu wa ofisi ya dayosisi yetu ya Mwanza. Kwa kweli viongozi wamefanya jambo kubwa sana kiasi kwamba lilikuwa limesimama kwa muda sasa mrefu, lakini wameona ni vyema sasa kuwa na ofisi yetu ya dayosisi. Hivyo niwapongeze ofisi ya Baba Askofu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo inaendelea hapa. Tunaona ujenzi unaendelea vizuri. Tunatamani kufanya zaidi ya hapa, lakini tumwachie Mungu ambaye yeye ndiye atatuongoza. Binafsi sasa niwashukuru viongozi wote na Wakristo wote ambao wanaendelea kuguswa kuchangia jengo hili. Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Suleiman Ngunda, ni katibu jimbo la Antiokia Nyakato. Ziara ya leo na katika kikao chetu kutembelea eneo hili inatia moyo sana, kwa sababu nimeshuhudia mwenyewe kazi inavyoendelea na ni kazi njema. Lakini pia ni mshukuru askofu kwa usubutu wake, sababu kazi kama hii ambayo ilikaa miaka zaidi ya 50 ndani ya kanisa na haikuendelea, lakini yeye ametia mkono wake na nguvu zake zote na ushawishi mkubwa kuwezesha kazi hii kuendelea. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru askofu wetu Baba Askofu Magwesela, lakini pia na uongozi mzima wa AICT ambao uko madarakani sasa.